Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Kwingineko ni kwamba mashirika ya kiraia kutoka nchi za ukanda wa kusini magharibi ya Bahari Hindi yamezitaka serikali kuhusika kutekeleza sera za uvuvi zilizopo ili kukabiliana na uvuvi haramu usioripotiwa na usiodhibitiwa ambao unasemekana kudhoofisha ukuaji wa uchumi wa majini katika eneo hilo. Wakizungumza wakati wa kongamano lililowaleta pamoja washikadau kutoka kusini magharibi ya Bahari Hindi linaloendelea mjini Mombasa chini ya uratibu wa World Wildlife Fund, wadau wametaka utekelezaji madhubuti wa sera za uvuvi ili kulinda viumbe vya baharini na kuinua maisha ya jamii za pwani. Aidha, utafiti wa mwaka 2023 wa WWF unaashiria kuwa zaidi ya asilimia 50 ya uwekezaji wa uchumi wa baharini unaelekezwa kwenye usafiri, asilimia 27 kwenye bandari na vifaa vya usafirishaji, huku sekta ya uvuvi ikipokea chini ya asilimia 1, suala ambalo limeendelea kuzua hofu.
And then of course to inform the public.
We really need to look into the regulations, the market strategies, and how we are actually developing the fisheries sector overall, or what amount of the blue economy budget goes into the fisheries. That requires a reconsideration if you want the fisheries in this area to be sustainable.
Fisheries has less than 1%. So there is still a lot of, like there's still a lot of potential to fund fisheries from the private sector, I mean, and then also on our end, the NGOs and the CSOs to support the local communities to be able to now fit the right level of investment that is required in fisheries.
We believe that implementing such policies will help our country to curb what we call illegal, unregulated and unreported fishing, which is one of the drivers that is hampering our countries from enjoying a sustainable blue economy.
We consider this approach of being part of the discussion table where the decisions are being made, so that the views and the inputs of the CSOs are taken into consideration.